Hakuna pa kukimbiliwa isipokuwa ni kwa Mtume. Leo ulimwengu uko kwenye shida kubwa sana, kwa sababu wanaowapinga Uislamu ni wengi sana na njama zao nzi kila namna. Hatujui aina albafar, tukimbilie wapi? Lakini waangalie wale viongozi ambao kwamba walioko wa Hamas, utaona wote ni watu ambao kwamba wametoka kwenye mashrab namna hii. Watu wote waliotoka kwenye tarika ndio walioko mbele kutoka nyuma mpaka sasa, na wamewaua, lakini ile movement iko na nyuma huko. Ukimwangalia Said Abul Hasan Shadhili, amepigana na Wafaransa, amepambana na Mataliani, vita vikali sana. Ukimwangalia Salahuddin al-Ayyubi ambaye ametoka kwenye tarika ya Jailania. Ikiwa watu kama wale waliweza kufika wakati huo, ni kwa sababu ya mahaba ya Mtume. Katika vita vya Qadisiyah, Saad bin Abi Waqas wale wakaona hawa kupigana nao kitu, tuwazingire, tuwafanze nini? Wachome moto. Ukaashwa moto, ukazingirwa, ule moto ukawailia. Saad bin Abi Waqas alikuwa ni mujabu dawa, aliinuka akapanda juu ya jiwe hivi akaadhini. Aliposikilia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moto ulizimika wenyewe, moto ulizimika. Isalu tarikh, alipotajwa Mtume tu moto ulizimika. Wale wakasalim amri, hakupiganwa tena. Wenyewe walisema basi tuko tayari mpaka mumlete amiri wenu aje atukue, katika nyinyi hakuna. Akatoka Saidna Umar Madina mpaka kusikilia pale, akapewa ufunguo wakaingia Qudsi. Ilikuwa ile kwa sababu wamemtaja Mtume ruknan ghaira munhadimi. Mtume ni nguzo, nguzo ambayo kwamba haivundiki. Ile ashhadu anna Muhammad Rasulullah, moto ukazimika. Isalu tarikh. Kwa hivyo tuwapa hongera walimu wa marakiz zetu kwa kuzijenga nyoyo za watoto, kuwatia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yenyewe yatosha, ni elimu kubwa sana. Watoto wetu wawe na mahaba ya kumpenda Mtume, wamjue Mtume ni nani, tarikhi wamjue Mtume ni nani. Leo tarikhi watu hawaijui Waislamu. Lao kama wamjua Mtume, wajua na tarikhi ya Kiislamu, itakuwa ni mambo ni mengine. Kwa haya machache nimeamrishwa na Alwalid Said Ahmad Badawy, yeye akiweko mahali, yeye ndio zinatul majalis. Huyu ndio zinatul majalis. Sisi tukiinukia ndugu zake, wakubwa zake, walimu zake ndio wakimkurubisha mbele, na wazee wote kina Sharif Haddad, kina Said Muhammad Alwi al-Maliki, kina wote wakimjua thamani yake. Na alhamdulillah, na sisi tutabaruk kwa vile wazee walivyokuwa wamemuita yeye ni Babul Mustafa, manake ni mlango kwenda kwa Mtumi. Wajua yenyewe siri yenyewe, hatujui sisi. Sisi tunajua kilugha tu, lakini kiasrari hatujui. Kwa hivyo Alhabib, vijana zako, wayukuu zako wataka kukusikia, na wao wende wakaeleze, waelezee wayukuu zao na wajukuu zao kwamba tulikuwa na fulani, huyu alituambia maneno kadhaa. Na ni fakhri kwa captain wewe kuweko hapa, na wewe hukasiri kwa jambo la captain. Nakumbuka juzi juzi miezi iliyopita alipopata msiba wa ndugu yake, sijui nilistaajabu vipi kuona pap mara uko msikitini, na mimi naambiwa wateremka leo Nairobi. Umesikilia Nairobi pap ukafanya connecting flight ukafika. Hii ni kuonesha yale mapenzi ulionayo, na yote ni kwa sababu yeye amekupa yale mapenzi na wewe umewasiliana nao. Na hakuna kitu kama kuwasiliana na watu wema, silaha kubwa sana. Yusuf bin Ismail Nabhani asema hakuna kitu kikubwa kama kuwa na mawasiliano na watu wema. Wakifika barzakh pia huwa vile vile, kule barzakh huwa wakimwambia Mungu, ya Rabbi, Waongoze kama tulivyoongoka sisi, wape kama ulitupa sisi. Kwa hivi kapteni, hii ni bishara kubwa kwamba na wazee wa nyuma wote wayaona haya. Mwenyezi Mungu anatuambia kul i'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni, Mwenyezi Mungu na mtume wake watayaona yale muyatendayo, walmu'minuna, na waumini wataona. Kwa hivyo ni bishara njema, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.